Mchezo kati ya timu ya Zimamoto Zanzibar na Jeshi la Kujenga Uchumi katika mzunguko wa pili wa ligi kuu soka visiwani Zanzibar msimu wa mwaka wa 2023. Fair play, mikono inakwenda kugongwa kwa upande wa JKU. Jahazi linaongozwa na Isa Khaidari Mwalala. Hawa ni kikosi cha Zimamoto Zanzibar, moja kwa moja katika uwanja wa Amani kwa Isa Khaidari Mwalala na Hussein. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Zimamoto, Mohamed Ali Hilali Tedi, katibu wa zamani wa ZFA wakati huo, Sheha Khamis Rashid Sheksi, lakini Khamis Musa Rais yuko pia na jezi yake nambari 33. Ingizo cross nane kule, ameupangua Abdul Karim, ni yeye sasa na kabumbu Machupa ameiseti nzuri ile pale ndani kule, imepigwa moja ile pale, kuna mpira nje. Angalia shuti ambalo limepigwa na Hafidh Barik Fi, aliunganisha mpira vizuri kweli kweli. Nafasi oh! Abubakar Hassan Said katika kamba, bao la kwanza ilipelekwa kombora zuri kweli kweli, kombora tamu, kombora safi, kombora maridadi kabisa. Kama mwanajeshi basi silaha yake aliyoitumia ni nzuri kweli kweli. Mambo yamekuwa mengi. Hamis Musa Rais mepigwa shuti ile pale limekwenda nje. Haya, nafasi nzuri inatengenezwa hiyo, tupo mpira amechuma kibanda ile pale kona. Isa Khaidari Mwalala, nafasi nzuri Hamis Musa Rais ndani ya boksi kule, imesetiwa ile. Amur tena imesetiwa vizuri, Amur ameingia ndani kule, nyaka mlango, mpira umetoka, Amur pangwa tena mlango, kazi nzuri. Msati Kasim ameseti ile nzuri, Machupa shindwa kuitumia nafasi, imepigwa moja ile mlango, mpira ume kona nje kona. Hafidh Barik Fia amemtoka mtu, Hafidh Barik kula mpira Besela. No. Lauzi Muhindi Waka amekanda ile pale Machupa, lakini Lauzi Muhindi Waka amechapa vizuri ndani kule, imetolewa nje kona. Nafasi hiyo kwenda kutengenezwa, mpango huo imesetiwa vizuri. Hafidh Barik Fi ndani ya kisanduku, Hafidh Barik imepigwa moja ile pale, mlango amepangua. Nice save. Ameingizwa cross refu ndani ya mlango, amepunch bado iko pale pale, lakini tafsiri mwamuzi ametendewa madhambi na yupo chini. Imepigwa ile pale Nasor Matar, mpira mlinda mlango ameunyaka vizuri. Suleiman Ame ingizwa cross, Hafidh Barik Fi, bao la kiufundi, bao la mipango, bao la kimkakati. Alikaa katika anga kwa sekunde kadhaa hivi. Hafidh Barik Fi, JKU moja Zimamoto moja. Angalia mpira ule, aliunganisha kwa kichwa vizuri kweli kweli, cross tam kutoka kwa Abdul Karim Rajab Zubair, ukamkuta Hafidh Barik, hakufanya makosa, hakutenda madhambi. Kazi nzuri kabisa kwa Melevo Scoreboard.
Dakika 45 Zimamoto wanasawazisha bao lililofungwa la mchezaji aliyevalia jezi nambari 8 Hafiz Bariki Juma.
Dakika za jioni kabisa, dakika za jioni kwa kipindi cha kwanza,
Zimamoto 1, JKU 1, timu zinakwenda mapumziko.
na dakika 45 za kwanza zimemalizwa na Mohamed Simba Khamis. Huku ametoka Abubakar amekwenda nje, shughuli itarudi tena uwanjani na mwamuzi anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu. Ni mpigaji mzuri pia wa set pieces, ameingizwa kwenda ndani kule. Not Muhindi Bwaka amemimina tena, Kasim katika freezer, Imewekwa pasi pembeni kule, Swedi ingizo cross ndani, nafasi nzuri ile pale ameshindwa kuitumia. Angalia mpira ulivyopigwa ukamkuta mpira Nasur Matar, Nasur Tumbo Amur, mpira alishindwa kuzuia, imeingizwa cross ndani kule, nafasi nzuri Kalabaka, pigwa shuti na Abdul, limebabatizwa Abdul tena, lakini Sinyo yuko kule juu, lakini mashabiki pia ya timu nyingine umewekwa mbele mrefu. Haya, nafasi nzuri ile pale, lakini Friza Mudrik Abdi yametendwa madhambi ya chini chini, yametangulizwa tena. Mudrik Abdi Shehe na boli anaingia ndani kule, Mudrik Abdi kwa chini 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 na kwenda kwa kwenda mlango, angeza cross ndani, nafasi nzuri Hafidh Barik pia anaukosa mpira ule. Mpira tabu unakwenda kupigwa kuelekezwa lango la timu ya Zimamoto, umepigwa lakini Swedi iko cross ndani kule, imepita kama ilivyokuja. Anafanya kazi nzuri kweli kweli, imekataliwa. Mpira bado kunao Suleiman Ameuwesu, Suleiman Ameuwesu amejaribu kulazimisha kuingia ndani, Uwesu upo kwa mlango kona, amechelewa kuzuia mpira, lakini Kalabaka amepokea pasi vizuri. Kalabaka Kikuya ameweka ndani, nafasi oh, chini kuitumia, eneo zuri amepigwa, lakini mlinda mlango ameonyaka mpira. Bado boli wako nayo JKU. Lango la timu ya Zimamoto linasakamwa, imewekwa cross Mwinjuma mwenye Suleiman, lakini Suleiman ameweza anakwenda nje, nafasi yake anachukuliwa na
Fanyika mchezaji aliyevalia jezi nambari 13 Laus Ugwaka anaenda bench.
tokea wapi? Mpira umeshaanzwa, kwa cross ndani ile pale, bado Abdul
Nasor Mataro Juma aliyevalia jezi nambari 9 anaenda bench.
na
Nafasi yake inachukuliwa na Idi Farjala Juma aliyevalia jezi nambari 24.
nafasi yake anachukuliwa na Idi Farjala Juma, kona inakwenda kuchongwa. Suleiman Ameuwesu ingiza cross chini chini, nafasi yake inachukuliwa na Mukrim Ali Kasim, imetanguliza ndani kule, Juma ameshaingia nayo. Idi Farjala, Idi Farjala amekwenda kukwatuliwa na Hassan Said Hassan. Mwamuzi ameshaingia kwenye mfuko wake, ametoa kadi ya njano mapema tu, ile haikuwa na shaka. Yuko na mpira Swedi, ametaka kutoa pasi, imekataa. Mwamuzi anampa kadi ya njano Swedi, ameuini mpira vizuri. Farjala amepindua mtu na mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano kwa Abdul Karim Rajab. Mpira dakika za jioni, imewekwa pasi lakini imekuwa kubwa. Ameuini tena mpira, imeingizwa cross, nafasi nzuri ile pale, shindwa kuitumia Farjala. Dakika 45 za kipindi cha pili, Mohamed Simba Khamis amezitamatisha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.